Tunaambiwa Rais John Pombe Magufuli ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa hosteli za wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo amesema kutokuwepo kwa mawasiliano na uratibu baina ya Wizara ya Elimu, Bodi ya Mikopo, Tume ya Vyuo Vikuu na Wizara ya Fedha kumekuwa chanzo cha wanafunzi wa elimu ya juu nchini kucheleweshewa mikopo husika ama kuwanufaisha wasiostahili.
Dr. Magufuli akionyesha kukerwa na usumbufu wanaopata wanafunzi hao, amesema kutokuwapo kwa mawasiliano baina ya pande hizo ambazo kila moja ina wajibu wake katika mchakato unaoishia Wizara ya Fedha kupeleka benki fedha za mikopo ya wanafunzi hao kumesababisha usumbufu kwa wanafunzi husika na kuweka angalizo la kufunguliwa vyuo vikuu vyote nchini tarehe 1 baada ya pande zote kukamilisha mchakato huo, tofauti na sasa ambapo kila chuo kinafungua tarehe yake.
Sitaki siku moja nije huko kwenye bodi ya mikopo nichukue orodha ya wanafunzi wote, niangalie shule walizosoma na particulars walizozijaza, halafu nije nipewe majina ya watu ambao hawakustahili kupata mikopo. Wanafunzi 25 wa mwaka huu siwezi kushindwa kusoma kwa siku moja. Nitapekua page by page. Sasa tusifikie huko.
Kwa upande wake, waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na mafunzo ya ufundi Profesa Joyce Ndalichako akizungumzia sakata hilo lililoibua mjadala hivi karibuni, licha ya kutoa maelezo kuhusu mikopo hiyo, ameonyesha kushangazwa na alichosema ripoti zinazoonyesha wanafunzi 60,000 wamekosa mikopo wakati waliodahiliwa ni 58,000.
Naomba sana vijana tusome, ndio kazi ambayo imetuleta shuleni. Vijana wangu, tuepuke kujiingiza kwenye masuala ya siasa na tuepuke kushabikia mambo ambayo hatuna takwimu ambazo ziko sahihi.
Awali Rais Magufuli ameonyesha kufurahishwa na uzalendo wa wakala wa majengo Tanzania TBA inayotekeleza mradi huo wa ujenzi wa hosteli za wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wenye majengo 20 unaogharimu shilingi bilioni 10 na kuchukua wanafunzi 3840 kwa wakati mmoja kutokana na kuokoa shilingi bilioni 90 kufuatia kampuni za kigeni kutoza shilingi bilioni 100 kwa mradi huo.
Kwa hiyo napenda nichukue nafasi kuwashukuru sana TBA. Mmeokoa pesa nyingi, na nitoe wito kwa viongozi walio ndani ya serikali ya awamu ya 5, tutumie TBA katika ujenzi wa majengo yetu. Tuachane na hizi za 10% ambazo saa nyingine gharama zinakuwa kubwa mno na muda hawamalizi kwa wakati unaotakiwa. Kwa hiyo TBA leo jamani, ninawapongeza, na wajenzi ninyi ninawapongeza, mmefanya kitu kikubwa kwa ajili ya taifa hili.
Kama ambavyo Mheshimiwa Rais kila siku anasema kwamba tuombeane, na sisi tunaomba tuombeane, lakini hata wao wajiombee ili wawe na maisha marefu, afya njema, waweze kufanya kazi. Lakini pia niwaambie Watanzania kwamba sisi tunatoa kazi sio kwa upendeleo, tunatoa kazi kwa kila mmoja, lakini kubwa tunaloliona sisi ni kwamba mtu awe na vigezo, lakini pia awe ni mwaminifu.
Kwa hiyo kuwaweka hapa inasaidia sana, inawapa mahala pazuri pa kusomea, wanaishi na wenzao katika hali nzuri, wana viti, meza, taa za kusomea nzuri, alafu pia wako karibu na madarasa, kwa hiyo wanaweza kukaa madarasani hata saa 1, hata saa 2, hata saa 3 usiku bila tatizo.
Hivi karibuni gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Benno Ndulu, wakati akitoa ripoti ya mwezi ya uchumi, alisema Tanzania inajiendesha kwa fedha zake yenyewe, na leo hivi imedhihirika mradi huu wa shilingi bilioni 10 unatekelezwa kwa fedha za Watanzania, ukitekelezwa na wazalendo wakala wa majengo. Hii ndiyo Tanzania ambayo Rais Magufuli anaitaka. Kutoka Chuo Kikuu Dar es Salaam, Fredi Mwanjala wa Channel 10.